Semeni, nimekuita hapa uje unihakikishie yale ninayosikia mtaani.
Kipi hicho?
Nasikia unanitangazia kwamba mimi nimekupa ujauzito. Halafu imekuwa ni muda mrefu sana tangia mimi na wewe tukutane kimwili. Kingine, kwa nini hukuniambia kama una ujauzito wangu?
Nisikilize Kibwana, hata mimi mwenyewe nimekuja kujigundua kwamba ni mjamzito baada ya miezi miwili kupita, ndo nimejigundua kwamba ni mjamzito. Na laiti ningekuwa najua kabla ya kuachana, mimi si ningekwambia? Halafu isitoshe, tangu tuachane mimi na wewe, sikuwahi kukutana na mwanaume mwingine hapa kijijini zaidi yako wewe. Kwa hiyo babangu, hii mimba ni ya kwako.
Unasemaje wewe?
Mimba ni ya kwako.
Sasa basi nisikilize nikwambie. Hiyo mimba usipoitoa utalea wewe na babu yako. Mshenzi mkubwa wewe.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ndo nyumbani kwao hapa, si unaiona nyumba hii? Sasa twende kwa nyuma huku tuangalize kwa nyuma. Nilikwambia huyu kama biskuti tu, ukiweka maji kidogo kayayuka huyu. Haina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngoja usianze kulia mpaka ujue kuna chakula gani wamepika, sawa? Mbona pako kimya
Mbona sioni dalili yoyote?
jamani? Umsiba au wamehamisha?
Wamepeleka wapi? Na hapa ndo kwa mwanae mkubwa.
Hakuna hata maturubai, au kwa sababu hakuna mvua jamani? Jamani, msiba wa kimaskini huu, si jitu kubwa lile jamani. Watakuwa wamelihamishia wapi sasa? Hata harufu ya ubwabwa haisikiki
Ah, mkuu, hatujafuata kula.
jamani, nitalia bila kula.
Kalundule, niletee fimbo yangu. Kalundule, nenda ukawape kichapo mpaka haja kubwa hiyo karibu na kutoka.
Au kwa sababu amekufa ghafla.
Hebu ngoja, naona kama kuna kitu kinatunyemelea hapa.
Kalundwile, basi inatosha.
Huyu mshenzi huyo ametegea nini pale? Nilijua tu mitego yake.
Kalundwile, umefanya kazi kubwa sana, asante.
We Semeni, hebu rudi hapa. Yaani tusema unioni hapa. Tumeonana leo. Sasa mbona napita bila kusalimia? Umefanya nini kwenye shavu hapo? Sina kuuliza wewe.
Kibwana huyo babu
Kibwana kafanyaje?
amenipiga.
Kakupiga?
Ndiyo, amenipiga.
Ai, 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 ai. Sasa huyu kachokoza moto. Mama yangu kachokoza moto. Amesahau kipigo cha mwaka jana. Yaani amekuwa kama kuku. Unamfukuza saa hiyo hiyo na saa hiyo anarudi. Kipigo alichopigwa mwaka jana kasahau. Anataka kipigo kingine. Nenda kafanye kazi zako. Nakwenda kuonana naye huko. Si anajivunia mama yake, ana minyama mikubwa. Nitajua minyama yake ile mikubwa.
Karibu.
Asante Mama Kibwana. Huu mguu unaoona wa mzee Kasisi hapa leo ndo imekuwa mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwako.
Una maana gani?
Kibwana amekanyaga moto, msubiri kuuguza vidonda.
Mbona sikuelewi Kasisi?
Hujanielewa, utanielewa tu utapofanya mambo yangu. Mjukuu wangu amepigwa na mwanao Kibwana. Kibwana kaja kumpiga mjukuu wangu nyumbani kwangu, kamuumiza mpaka mikono haifanyi kazi, na anasema mimi haniogopi. Sasa kama haniogopi Kibwana huyu aniogopi mimi Kasisi, kazi za nyumbani kwangu pale sasa atafanya Kibwana.
Kasisi, ni utoto tu unamsumbua mzee wangu. Yaani vijana wa siku hizi kama unavyojua mzazi mwenzangu, hawasikii.
Utoto
Utoto tu.
hukumu yake ninayo mimi.
Sasa mzee Kasisi, huyu ni mtoto, tukae tuzungumze mzee mwenzangu. Mzee Kasisi, yaani huyu mtoto mwenzenu mimi. Kibwana, Kibwana, hebu njoo kwanza. Hebu sogea hapo kwanza. Kibwana, umechoka kula ugali?
Kwa nini?
Yaani hapa kijijini ni Kibwana, ni Kibwana, ni Kibwana. Una nini wewe? Umetoa mguu mosi, mguu pili, mpaka kwa mjukuu wa mzee Kasisi. Umeenda umempiga mtoto wa watu. Na hili hali unajua kabisa sisi ni maadui ambao tunatizamana. Tutapigana, nani ataanza kumpiga mwenzie risasi? Unalolitafuta utalipata. Mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Ni mkubwa, achana nayo hayo, asikuchanganye kichwa.
Niachane nayo. We ni sikio la kufa. Alisikii dawa. Mwenzenu mimi na tabu. Haya, katafuta balaa lingine huko.
Niambie mjukuu wangu.
Babu, mimi nimekuja hapa na shida, niko naomba unisaidie.
Shida gani?
Nasumbuliwa sana na tumbo, linanikata sana hapa chini ya kitovu. Kwa naomba unisaidie babu yangu.
Sasa huko nako nipeleka Sauda, mbona mimi siko? Kwa sababu mimi sio mganga na wala sio mpiga ramli. Sasa ukiniambia babu nitazamie, ni kama unanipeleka sehemu ambayo sio.
Amna babu, kweli wewe sio mganga wala mpiga ramli, ila wewe umejaliwa na Mwenyezi Mungu karama ya kuona vingi. Nilikuwa naomba unisaidie babu.
Hebu mkono wako.
Shika hii fimbo, fumba macho, tatizo yote utayaona hapa.
Babu, shikamoo.
Ah, mambo.
Babu bwana.
Shikamoo ya nini sasa? Wewe sema tu mambo.
Babu bwana.
Ah, Sauda, toto nazidi kupendeza tu. Pwesi rafiki yake mkubwa semeni.
Ni kweli, ni kweli.
Najua.
Babu bwana, haya. Mimi
Ngoja kwanza basi. Sauda, mambo mazuri hayataki haraka. Bahati siku zote haiji mara mbili, inakuja mara moja. Wakubwa kama sisi tukitaka kuongea na nyinyi, ujue ni neema. Sauda, umepata bahati.
Babu bwana una masiala. Haya bwana.
Nataka nikuoe Sauda, wewe uwe mke wangu.